Bwana awe nanyi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, mapendo daima. Basi karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Leo ni Dominika ya 12 ya mwaka A wa kanisa, na tuko katika kanisa hili zuri la hapa Makabe. Mmezoea kuona mapadri vijana, leo mnamuona mzee. Kwa hiyo mimi ni Padre Wito kutoka parokia jirani ya Pande, na nimekuja kuadhimisha kwa mara ya kwanza katika kanisa hili nzuri kabisa. Nalionaga tu kwa nje, lakini leo basi Mungu amependa. Usifikiri ni paroko tu aliniita, lakini ni Mungu alitaka leo niwe hapa. Na leo kwa bahati nzuri kabisa ni sikukuu ya VIWAWA. Hebu tuwapige makofi sana. Wao salamu yao ni mapendo daima, na kwa kweli mafundisho yote ya Injili, mafundisho yote ya kanisa si kitu kingine, ni mapendo. Yakieleweka upendo ni nini, yakieleweka ni neno, hii sentensi ikieleweka vizuri kichwani mwa Mkristo na akiishi, basi hapo Injili imekamilika. Hakuna kitu kingine kama huo upendo. Tena wanasema upendo kwa tena ikikamilika kwa vitendo ndio hasa, na ndio lengo la Injili. Basi katika siku hii tukumbuke kwamba kila Dominika ni adhimisho, ni Pasaka ndogo, ni ushindi wa Yesu, ni ushindi wa neema ya Mungu dhidi ya dhambi, ambayo maneno ambayo tutasikia katika masomo ya leo. Sisi wote ni wenye dhambi, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na niende misa nikuwaombea hawa VIWAWA waimarike katika ujasiri, kusimamia ukweli. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Daima jina lako takatifu na kulipenda, kwa maana huwanyimi kamwe uongozi wako wale ulioimarisha katika upendo wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 20 aya 10 hadi ile ya 13. Nimesikia mashutuma ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia ni sisi tu, husema, mshtaki nasi tutamshtaki. Huenda akaaibika, nasi tutamshinda. Tutajilipiza kisasi kwake, lakini Bwana yu pamoja nami. Mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaoninena watajikwaa, wala hawatashinda. Watataharika sana kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika kamwe. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenyewe haki, waona viuno na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Kwa wingi wa fadhila zako unijibu. Kwa ajili ya
Wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu.
Kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imefunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu yako wanakulaumu zimenipata.
Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu.
Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhila zako unijibu. Katika kweli ya wokovu wako, e Bwana, unijibu, maana fadhila zako ni njema, kwa kadiri ya rehema zako unielekee.
Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi
Huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake.
Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kama kwa watu mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi hata wao iliwatawala wasiofanya dhambi ifanayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Neno.